Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina za kwako.
Nzuri.
Kwa ambao hawakufahamu kwa majina yako,
Jina langu naitwa Stella Emmanuel, Minister Stella Emmanuel.
kwa jina lingine ile ambao watu wanakufahamiana nalo, Mama Shemdoe.
Hilo hilo. Stella Emmanuel ama Mrs. Shemdoe.
Ehe. Mama, tumefurahi sana kufika hapa Dodoma kwa mara nyingine, kwa sababu mara ile ya kwanza tuliokuja ilikuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa miezi 6 ya kwanza ambayo imepita ya mwaka huu 2024.
Ndio.
Lakini this time around tumekuja tena kwenye ibada ya miezi 6 iliyobakia ambayo ndio tunaikamilisha sasa mwezi huu wa 12, na maana tunamaliza miezi yote 12.
Ndio. Ndio.
Tumefika tena hapa kwa ajili ya ibada ya Baba Asante. Wewe kama mama au Mrs. Shemdoe, unajisikiaje kwamba tumeweza kufika hii siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili yenu Pazia TV na mbeba maono yenu. Nashukuru sana kwa kuona kwamba wito huu una maana, mkaja mkatoka Dar es Salaam mpaka mkafika hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, pia tunawashukuru nyinyi wenyewe binafsi. Kama ambavyo tumesema, nimrudishie nini Bwana? Hatuna cha kusema. Tunasema Baba asante.
Asante.
Ndio neno letu ambalo tutakesha nalo, Baba asante. Tangu Januari ilipoanza, umetuepusha ajali, umetulinda, umetuponya, umetuepusha magonjwa ya aina mbalimbali, adui zetu walipotuvamia, tulipochimbiwa mashimo, tulipowekewa mitego, wewe Mungu umekuwa ndo tegemeo letu. Yesu amekuwa ni jiwe letu kuu la pembeni. Hatuna kwa kweli cha kusema. Tunasema Baba asante. Ndio ibada hii ya leo, watu wa Dodoma kwa maelfu yetu tunakusanyika kumshukuru Mungu pamoja kwa namna ambavyo ametupigania, namna ambavyo ametubeba katika mwaka huu wote.
Tumemaliza miezi 6 ya kwanza, tunamalizia miezi 6 mingine ya mwaka huu 2024, lakini kuna siku nyingine ambazo zimesalia hapo katikati. Tunaelekea kipindi ambacho ni kipindi cha sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Wewe kama mtumishi wa Mungu na wasanii watu katika swala zima la kusherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya,
Ndio. Kwanza kabisa watu tunaokaa mijini tuna challenge. Tukija mjini wengi wanakuwa ameokoka, yuko vizuri, lakini minute wakitoka mjini hapa wakienda kule vijijini, kuna namna ambavyo wanasherehekea isivyo ya kimungu. Kuna wengine wanatoa sadaka za miungu, wengine wanakaa kwenye makaburi, wengine wakifika kijijini tu wanageuka anakuwa mlevi wakati ametoka huku mjini ni mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo tunapofanya ibada kama hivi ni kufanya agano na Mungu ambalo linakuwa ni agano jipya, linakuwa na nguvu. Hata kama kule vijijini kuna maagano mengine ya kifamilia, kuna miungu ya familia, unatoka huku ukiwa umejidhatiti, ukiwa na nguvu za kiroho ambazo chochote ambacho unaweza kukutana nacho kule katika maeneo yetu ya asili unaweza ukakishinda. Lakini kitu kingine ni kitu cha kimungu, kwa sababu hivi vipindi vya mwisho wa mwaka watu wengi sana mimi naongea kwa sasa kwa lugha ya kiroho, kuna maajali mengi ambayo tunaamini kabisa sio tu uzembe wa madereva, tunaamini pia kuna mambo ambayo ya kiroho yanaendelea. Lakini tunapotoka hapa tukiwa tumejidhatiti, tumeomba, tumejifunika kwa damu ya Yesu, tunakuwa chini ya agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo tunakuwa chini ya ulinzi wa Mungu, kuepushwa na ajali, kuepushwa na hila zote zile za mwovu Ibilisi. Kwa hiyo mkesha huu kwa kweli ni mkesha wa muhimu sana. Amen.
kwa watu ambao wanatarajia kuja kwenye ibada hii, aidha wako maeneo ya hapa karibu au maeneo ya pembezoni mwa mkoa wa Dodoma, ungependa kuambia nini?
Kwanza nawaambia waje, they should come and see. Kuna mtu alikuwa anawanda, anajiuliza kwa nini kitu kikubwa hivi hamkufanya Dar es Salaam, mmekuja kufanya Dodoma. Wanaona kama hapakustahili. Ni sawa na kule ambako Yesu alizaliwa, wakasema yawezekanaje jambo jema kutoka Nazareti? Mimi nawaambia they should come and see, waje waone mambo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya hapa usiku wa leo, kwa sababu kwanza tutamshukuru Mungu. Nilikuwa nasoma leo Zaburi ya 92, ni jambo jema kumshukuru Mungu na kuziimba rehema zake asubuhi na uaminifu wake usiku. Kwa hiyo hapa usiku tutaimba uaminifu wa Bwana kwa vyombo vya nyuzi 10 wameelezea pale. Mambo hayo yote tutafanya leo, na tunao ministers ambao watashirikiana na sisi kuwaongoza hawa watu wa Dodoma wanaokuja siku hii ya leo kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee.
Mungu akubariki sana mama, asante sana.
Amen. Amen.
Amina.